Karibu sana mtazamaji kwenye exclusive interview. Tuko mubashara kabisa kutoka hapa maeneo ya Ubungo, Dar es Salaam. Kama kawaida kwenye exclusive interview huwa tunakusanisha na waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Iwe chipukizi au awe anafanya vizuri zaidi, huwa tunaruka nao hapa kwa ajili ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na hiki ambacho siku zote huwa wanatufariji, huwa wanatupa moyo pia kutokana na kile ambacho wanakuwa wanatuwasilishia. Sasa leo hii ni exclusive ambayo utaifurahia kwa kweli. Moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri sana katika muziki huu wa Injili nchini Tanzania na nje ya Tanzania, mzee wa Legendary, niko naye hapa katika maeneo haya ya Ubungo. Anaitwa Godfrey Steven. Sio mgeni sana kwenye macho yako, lakini sio pia mgeni sana kwenye sikio lako. Ukisikia tu Legendary, basi moja kwa moja kuna tuni fulani hivi inakujia. Mimi naitwa Freedom Dickson Leyoko, kipindi hewani The Lead, na moja kwa moja nimkaribishe kwenye exclusive interview kwenye The Lead, Godfrey Steven.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Shalom ndugu.
Shalom, shalom.
Habari yako bwana?
Mungu ni mwema kabisa, salama kabisa.
Kwema. Bwana, huyu jamaa kama ninavyomuona kwenye TV ndo vile vile unavyomuona live.
Amen. Mungu ni mwema aise.
Una asili fulani ya upole hivi, utulivu.
Watu huwa wananiambia hivyo mara kwa mara. Ya, na naamini niko nayo, namshukuru Mungu.
Okay.
Ya.
Mimi furahi kukuona bwana kwa mara ya kwanza live. Mara nyingi tumekuwa tukiona kazi zako, lakini pia shukrani kwa kuwa umekuwa ukiwabariki watu wengi sana.
Asante sana. Naam. Amen. Amen.
Legendary imefanya vizuri sana mpaka hivi sasa bado inafanya vizuri, lakini pia kuna hits nyingi ambazo unaendelea kuzifanya na zinakuwa baraka kwa watu wengi sana.
Ni kweli. Kweli kabisa. Amen. Amen.
Wachache wamemfahamu Godfrey Steven pale ambapo wameanza kuifahamu Legendary, lakini wengi wao hawafahamu background yake.
Kabisa.
Godfrey Steven ni nani, ametokea wapi, na watu ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana katika soko la muziki nchini Tanzania tumekariri wakitoka Mbeya.
Okay.
Sijui Godfrey Steven ametokea wapi?
Yes. Okay. Godfrey Steven ametokea Tanga. Ya, ni Msambaa lakini sikuweza kukaaga sana kule. Ya, wazazi wangu walikulia kikazi huku, kwa hiyo na mimi ikanipasa kukua huku. Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nyumbani ni Tanga, umeona? Ya, lakini pia ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu. Ya, na ndio wa kiume peke yake. Ya, namshukuru Mungu kwa neema hiyo kabisa.
Bwana, Tanga huwa wanasifika kwa mambo mengine kabisa, lakini kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili imekuwa ni adimu pia. Tumefahamu kumekuwa kuna makundi ambayo yanafanya muziki mwingine kabisa, lakini kwenye gospel imekuwa ni adimu sana. Inawezekana labda kwa sababu ya makuzi ambayo umekulia huku Dar es Salaam ndio amekufanya hivyo, au ilikuwepo toka huko Tanga mpaka unakuja Dar es Salaam ikakukuza zaidi.
Tanga uimbaji upo na una melodies zake. Ya, lakini tu ni vile haijazoeleka sana waimbaji wengi kutokea kule. Ya, kama vile Mbeya. Mbeya ujue ni kama lango la Walawi ambalo watumishi waimbaji ni wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ila pia Mungu ameweka watu vile vile kama alivyoweka Mbeya kwenye makabila na mikoa mingine tofauti tofauti. Tanga mpaka kwa Wamakonde zipo kabila mbalimbali ambazo kuna waimbaji pia.
Okay. Kwenye familia yako kuna mwingine yote ambaye anajishughulisha na uimbaji wa nyimbo kama wewe unavyofanya za Injili?
Yeah. Wapo, isipokuwa wao hawaimbi style ambayo naimba mimi, isipokuwa mamangu anaimba kwaya kuu,
Okay.
sister yangu anaimba kwaya ya vijana. Yeah, kwa hiyo ni nature hiyo pia ipo. Yes.
Okay. Na ilikuwaje sasa Godfrey Steven yeye akajikuta moja kwa moja yuko kwenye mahaba haya ya muziki wa Injili?
Okay. Ni kitu ambacho ukisoma Yeremia 1:5 toka huko tumboni mwa mama, maandiko yanasema nilishakujua, nilikutakasa na nilikutenga kwa ajili ya kazi fulani, umeona? Kwa hiyo tunazaliwa na hichi kitu, ila ina take time kuja kujua kwamba una hicho kitu cha uimbaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilizaliwa na hichi kitu, karama ya uimbaji, lakini ilichukua muda mimi kufahamu kwamba nina hichi kitu. Ya, lakini ishukuriwe kwamba nimekulia mazingira ya watu wazazi ambao wanamjua Mungu. Umeona? Kwa hiyo kanisani ile unaingia Sunday school, unasikia wanaimba hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tangu niko mdogo nilikuwa na tabia tu ya kukamata hata ndoo, napiga tu ngoma, naimba imba tu pasipo kujua nini ambacho nafanya.
Yeah.
Lakini Mungu alikuwa Jaribu kuonyesha picha ya alichokiandaa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo wakati ulipofika basi Mungu akaamua kudhihirisha kwa watu. Sure.
Okay. Twende kwenye wimbo ambao watu wengi pia tulikufahamu kutoka hapo, Legendary.
Naam. Yes.
Inawezekana mwanzoni ulishawahi kufanya kazi nyingine, lakini Legendary ilikuja kushika sana, hasa baada ya watu kuisikia na kuitazama pia. Tuambie, kazi za nyuma naamini zilikuwepo,
Legendary ndio kazi ya kwanza kabisa.
ndo kazi ya kwanza kabisa, na mara nyingi pia huwa ni adimu mtu kutoa kazi ya kwanza alafu kwenye kazi hiyo hiyo ya kwanza watu wakamuelewa.
Ya kwanza kabisa, yes. Sana.
Legendary upako wake ulikuwaje mpaka watu wakaifahamu kiasi hiko?
Yeah. Ya, sababu kubwa kabisa ni neema ya Mungu mwenyewe. Lakini sababu nyingine, kabla ya kuingia nilichukua muda ku research soko, gospel kiujumla, huduma inaenda vipi kwa watu ambao wamenitangulia kupitia television na page zao na vitu vingine, umeona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaona namna ambavyo wanaenenda, lakini moja ya ombi niliyomuomba Mungu, ninaomba utofauti kwenye kitu ambacho nitakuja kukifanya. Sawa tunaimba, lakini kila mtu ana package yake ambayo Mungu amempa, umeona.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa kuepuka kufanana fanana, umeona. Sio vibaya, ila tunazuiliwa kuwa kwenye kafungo kamoja, yani kakufanana hivyo tu, wakati kuna vitu vingi ambavyo Mungu ni mpya kila wakati, umeona.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ilinichukua muda kusoma, kujifunza, kuomba Mungu anisaidie kwamba ninapoanza kazi yangu ya kwanza, nilimuomba Mungu ninahitaji nipe kibali na initambulishe. Kwa hiyo sio bahati mbaya, ni maombi kabisa niliyafanya kabla ya kuanza kazi. Na wakati nafanya niliweka hiyo imani. That's why unaona Legendary mpaka hapo ilipo. Ilikuwa ni vita kwa sababu recording yake tu ya audio ilikuwa ni kula ada ya chuo. Umeona? Kwa hiyo nilikula ada nikarekodi ile audio ikaweza kwenda pia video hiyo mpaka unakuja unaiona zile nguo zote za kwenye video ni kuazima. Umeona Mungu alikotutoa. Tofauti na sasa hivi hatuwazi kurekodi, hatuwazi kushoot sana. Mungu ameshatutoa kule.
Okay.
Ya, kwa hiyo Legendary ilinipa nafasi ya ni kama lango langu la huduma kwenye utumishi huu.
Big up sana bana.
Yeah.
Ni kazi ambayo bado inaendelea kubariki sana watu wengi.
Amen. Amen.
Kwa ubora ule wa kazi ambayo umeifanya mwanzoni ya Legendary peke yake, lakini na hizi zingine ambazo zinaendelea kufanya vizuri kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video, quality inaonekana ni kubwa, lakini pia umewekeza nguvu nyingi sana na ubunifu kuhakikisha watu wanakifata kile ambacho walikuwa wanataka kukipata.
Naam. Yes.
Kwa yule ambaye mwingine anaweza akasema labda itakuwaje wimbo wa kwanza tu afanye vizuri namna hii kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video.
Naam.
Nguvu hizi ulizipata wapi? Ulikuwa wewe mwenyewe au kuna watu wengine ambao walikusaidia, au ndo hizo hela ambazo zilikuwa za chuo pia ziliwezesha kufanya haya?
Ujue kitu kizuri chochote kinahitaji uwekezaji. Umeona? Na ukiangalia sasa hivi kipindi ambacho mimi nimeingia, soko lilikuwa limeanza kuchangamka. Yaani huduma ilikuwa imeanza kuchangamka. Yaani sio swala tu la kurekodi tu ili mradi. Sio kwamba haiwezekani, ila binafsi nilikuwa naamini kwenye kufanya vitu vizuri. Ni kweli sina hela, lakini je, kutokuwa na fedha ndio inifanye nifanye kazi ambazo hazina ubora?
Yeah.
Hapana. Kwa nini Mungu amenipa hichi kitu? Kwa hiyo kama unavyoona hivyo sasa, ada yote hiyo kula ni kwa ajili ya kurekodi kazi nzuri. Kwa nilichofanya pia nili research producers ambao wanafanya vizuri.
Fanya vizuri.
Umeona? Japo wa 50,000 50,000 huku mitaani tulikuwa nao wengi, lakini ilinilazimu mimi kutafuta producer ambao wana majina cha kwanza. Lakini video pia ilinilazimu kusearch directors ambao wana majina. Umeona? Kwa hiyo ilinilazimu kufanya. Kwa hiyo naamini kwenye ubora, na ile kiu ya ubora ndio ilinisukuma kwenda kufanya hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa, mtazamaji wa Top TV Plus, kwa ambaye umejiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani The Lead, na kwa sasa tuko kwenye exclusive interview tukiruka moja kwa moja kutoka maeneo ya Ubungo Plaza hapa Dar es Salaam. Naitwa Freedom Dickson Leyoko, studio yuko mwenzangu anaitwa Alfred Sindani. Tumekuletea exclusive interview tukiwa na moja kati ya mwimbaji bora hivi sasa wa kiume ambaye anafanya vizuri sana, anaitwa Godfrey Steven. Nikutajia wimbo wa Legendary moja kwa moja utakuwa umepata picha hits gani ambazo anakuwa anazitengeneza siku zote, Kufika kwako. Baada ya Legendary tumeona kuna kazi zingine zimefuata zikiwa zina ubora wake ule ule.
Yes.
Siri ya kumaintain katika kiwango hicho ni nini? Maana kuna baadhi ya waimbaji anaweza akatoa mmoja ukafanya vizuri, mwingine ukaja ukanani kidogo, baadaye inampa mpaka stress kabisa, unakuta anapotea kabisa.
Yeah.
Lakini wewe umekuwa back to back na zikiwa ziko za moto kweli, kuanzia video mpaka audio.
Yeah, ni kweli kabisa, ukipewa kitu ni jambo la kwanza, ila kukitunza kile kitu ni jambo lingine.
Lingine, yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunarudi pale pale, research niliyoifanya iliniongezea kitu cha kwamba natakiwa nifanyeje. Kwa hiyo kuna maombi hapo kati, na sio kwamba ninaomba sana kuliko wengine, ila pia kuna kitu kinakuja sasa hapo, kibali cha Mungu ambacho sio kwa nguvu zangu mwenyewe. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo pia jitihada ya kutaka kutoonekana kwamba ulibahatisha.
Yeah.
Umeona? Kwamba aliotea. Umeona? Sasa ili kutofanya wajue uliotea kwamba ni karama ambayo Mungu amekupa, na Mungu anapokupa kitu maana yake amekuamini, inabidi upambanie pia kukiheshimisha licha ya yeye mwenyewe ndiye ambaye anabariki.
Anatoa.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na songs mbili tatu kichwani, zinapingana, zinachuana. Hii ndo inashinda wenzie, basi ndo ilikuwa inafuata kama project nyingine. Yeah. Kwa hiyo ni namna ambavyo ninajijaji mwenyewe ndani kwa ndani, nini kifuate, nini kibaki, nafikiri imechangia pia kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza na moja kati ya alikuwa ni mdau pia kwenye muziki wa muziki huu wa Injili.
Naam.
Niambie pia wewe ni producer.
Mimi sio producer, isipokuwa ni writer, ni mwandishi wa nyimbo ya.
Una ni mwandishi.
Kwa hiyo mimi sio producer by professional, tuna idea tu.
Okay. Okay.
Yes, lakini siwezi kusema mimi ni producer, labda huko mbeleni bado tunajifunza.
Okay. Na wala umiliki studio.
Mimi similiki studio, kwa hiyo na mimi nikitaka kurekodi ninaenda kama watu wengine studio, isipokuwa tu nina studio zangu ambazo tumeshazoeana kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Chuo ulishamaliza au bado upo? Endelea na kitabu.
Chuo nilimaliza, ila kwa sasa tumepumzika kwanza, tunafanya huduma, ila tutaendelea tena na masomo huko.
Okay. Ulikuwa umedili kwenye mambo gani hasa?
Ndugu yangu, kwenye kujitafuta nikahamahama sana. Nina fani tatu, ni hydrologist, meteorologist na psychologist pia.
Okay. Ai bana.
Yeah. Hizo ndo bright professionals. Yes.
Haujawaza siku moja kuifanyia yoyote kati ya hizo kazi moja hapo?
Of course hii psychology bado naitumia mpaka sasa hivi. Inanisaidia kwenye huduma yangu, namna gani nienende, namna gani nifanye hivi, namna gani ya kuishi na watu, namna gani ya kucompose songs zangu. Yeah, lakini kwa upande wa meteorology na hydrology labda tu zile ideas zilinisaidia kunifikisha hapa nilipo, ila siko sure kama nitakuja kuzitumia kwenye maisha.
Okay. Oh.
So huduma ime take place.
Okay. Sawa. Wanasema mmoja kati ya vitu ambavyo huwa ni vigumu kwa baadhi ya waimbaji pale ambapo wanakuwa wana jina au wamefanya vizuri, huwa ni ngumu sana kuwaomba kolabo na akatoa ushirikiano wa kutosha.
Naam. Yes.
Lakini wewe ni mmoja kati ya mtu au mwimbaji ambaye nimeshuhudia kuna kolabo nyingi umezifanya tena kwa vijana wenzako wengine wadogo kabisa. Kwako kunakuwa kuna ugumu au kuna urahisi kwa kukupata wewe kukuweka kwenye wimbo, na unaangalia nini hasa pale ambapo mtu anataka kukuita kwenye wimbo wake?
Kitu cha kwanza ugumu upo kabisa. Niwe mwazi.
Wajue hilo.
Yani wajue hilo sio rahisi kufanya featuring na Godfrey Steven. Isipokuwa Godfrey Steven ana vitu ambavyo huwa anatazama.
Anaangalia.
Kikubwa anachoangalia ni nia ya kufanya naye collab ni nini.
Okay.
Umeona? Ni kutoka mpate jina, hapo utanisamehe. Ila huwa anaangalia passion yako, kiu yako ni nini. Na pia mimi ni mtu ambaye naongozwa sana na amani ya moyo wangu.
Yeah.
Umeona? Amani ya moyo ikinilazimu huyu fanya naye collab bure, basi ni bure. Ila huyu hapana. Kuna nyenzo za hapa na hapa na hapa za kufuata.
Basi hapa.
Kwa hiyo lakini pia ndani yangu nina ule wito wa natamani kila kijana mwenye kiu ya kumtumikia Mungu tusogee wote, tufike mbali wote. Siamini kwenye kufanya collab na vijana wadogo kwamba nitazoeleka sana au vipi, kwa sababu nina kitu changu na yeye ana kitu chake.
Eh, Mhm. Mm.
Kuna wengine wanahitaji tu kutambulishwa, wana vitu vikubwa sana, ila wanahitaji tu kupata nafasi ya kutambulishwa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, lakini hapo hapo niachie tu ushauri kwamba huwezi kutoka au kufanikiwa tu kihuduma kwa sababu umefanya collab na mtu aliyetangulia.
Eh. Mm.
Umeona? First of all, muombe Mungu, thibitisha Mungu alichokupa.
Mm. Mm. Mm.
Watu wakishakiona wakakuona, watakufuata, wengine watakubali kufanya collab na wewe.
Eh. Mhm. Mm.
Kwa hiyo sio jambo rahisi, kuna vitu vingi sana naangalia mpaka ukiona nimeshirikiana na mtu.
Okay.
Naam.
Da, kwa mfano mzuri wewe, watu wamekuona sasa hivi wanakuhitaji kwa sababu ulifanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo hilo ni somo zuri pia kwa yule ambaye labda mwimbaji anachipukia, anataka amtafute mtu mwingine yoyote maarufu kwa ajili ya kushirikiana naye tu ili aweze kutoka.
Ni neema. Yeah.
Godfrey Steven yeye anasema kwa upande wake bwana, hilo inakuwa ni ngumu sana. Fanya kitu kionekane, alafu kikishaonekana basi inakuwa ni nzuri sana kwako wewe, yanakuwa CV bora sana kwa ajili ya kusaidia wewe kufika mbali au kufika pale ambapo unataka ufike. Sasa hivi bwana, mjini, moja ya kitu ambacho kinakuwa kinasumbua sana kwa vijana wengi, muziki aina yote, kinaitwa trending. Watu wanakuwa wanaangalia sana trending.
Trending. Naam.
Nini kwa wakati huo kinatembea, anaweza akapita nacho, lakini pia hata akitoa wimbo wake pia anataka akiona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube huko, ukiwa unafanya vizuri sana kwenye trending, upo pale, basi anakuwa anafarijika moyo. Na wakati mwingine imekuwa kuna baadhi yao ambao wamekuwa labda wakitoa nyimbo ambazo hazifanyi vizuri na kwenye trending hata usiione, wanakuwa wanapata mgagasiko wa moyo.
Naam. Yeah.
Kwako swala hili unaweza ukalizungumziaje? Tuje hasa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao hata hivi sasa na wenyewe wameingia katika wimbi hilo la trending.
Aisee, nahitaji hekima kulijibu hili.
Mm.
Cha kwanza, trending ni kitu kizuri, maanake watu wengi wanafuatilia kitu unachokifanya.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia Mungu atusaidie, kwa sababu sasa hivi kumeingia spirit ya mawazo ya trending, views, subscribers kuliko huduma.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Eh.
Umeona?
Mm.
Yaani hata ambao hawajaanza anataka kuingia tu apate views wengi, kesho wamfahamike, atoke huyo, na hamna hicho kitu.
Mm. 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 Mm.
Kila kitu kina misingi yake.
Mm.
So kitu ambacho naweza nikasema tu kwa urahisi ni kwamba trending ni jambo zuri, lakini lisiwe lengo kuu la huduma yako.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Umepata trending, shukuru Mungu.
Mm.
Haujapata, shukuru Mungu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu pia ina uwezo wa kukuchukua moyo wako, kwa sababu hazina yako iliko ndiko moyo wako uliko.
Mhm. Wako ulipo, yeah.
Sasa kitu kinaitwa views, subscribers na trending ni vitu ambavyo vinachangia income kwenye YouTube.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Hili ni somo sasa la kidigital zaidi, umeona, linaongeza sana kipato kwenye upande wa YouTube.
Yeah. Kipato. Mm.
Kwa hiyo ukija kwenye neno kipato tayari ni hazina.
Mm.
Kwa hiyo moyo wako uliko, hazina ndiko iliko. Kwa hiyo ile views ile ni hazina, ile subscriber ni hazina.
Zako lipo. Eh, eh. Eh, eh.
Kwa hiyo usipokuwa makini utakuwa unatunga nyimbo kwa mkumbo, kutosikiliza message ambayo Mungu anakutuma kufanya kwa wakati huu, ila message gani itamgusa Muislamu, Mkristo, nani nani, wataikubali, nitaitwa huku na huku.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sio lengo kuu, ila ni jambo zuri.
Yeah. Mhm.
Tuna wito wetu, tuna calling yetu ambayo tumeitiwa ni kuvua watu, kuwa wavuvi wa watu, na usikilize Mungu anasema nini kwa majira sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Ya kuona conclude kwa kusema trending ni kitu kizuri, ila isiwe lengo kuu la huduma yako.
Mm. Mm. Okay. Tuambie kwa kipindi hiki kifupi ambacho umekuwa kwenye muziki wa Injili nchini Tanzania, maendeleo kwa ujumla unayoona?
Naam. Tunamshukuru Mungu, tunasogea, maendeleo yanaenda vizuri kiujumla, sio au yes,
Mm. Ya kiujumla. Hata binafsi pia unaweza ukazungumzia, maana ulipotoka na sasa unapoenda tofauti.
na ni kweli namshukuru Mungu, nilipokuwa siko niliko, ila bado sijafika, bado napambana kufikia malengo yangu.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Ila tukichukulia injili kiujumla, kuna sehemu tunaenda.
Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi tumeamka kwenye upande wa digital platforms.
Yeah. Mm.
Kuna Spotify, Maboomplay huko, tofauti na CD tu au mikanda ya kaseti, flash.
Eh. Mm. Yeah. Yeah, kaseti, yeah.
Sasa hivi tunahama taratibu.
Mm. Yeah.
Lakini mbali na hapo miziki yetu imeanza kwenda, tuna vijana wengi sasa hivi wanafuatiliwa sana hadi na watu wa Marekani wengi sana na mikoa mingi.
Yeah. Mm. Mm.
Ukiangalia ile YouTube Analytics Tanzania unakuta inaongoza kufuatilia na watu wengi, inafuata sijui Kenya, utakuta Marekani pale, utakuta Kongo, utakuta hadi Saudi Arabia.
Yeah. Mm. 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 Yeah, wanafuatilia
Umeona? Hiyo inaonyesha kwamba mziki unakuwa.
muziki unakuwa. Mm.
Kwa hiyo tuendelee kupambana na kusukuma mziki wetu wa Tanzania tufike mbali kwa utukufu wa Mungu.
Mm. Siku hizi pia naona tunafanya sana muziki wa live, tunafanya live zile performance nini, live recording.
Naam.
Kwa upande wako unaona vipi, tunazipatia?
Ya live tunazifanya vizuri, sio wote lakini ya nao huo ni mkumbo sasa hivi, kila mtu anataka afanye zile live ya live recording, live recording, live recording, ambapo sasa matokeo yake live recording nyingi zinapoisha zinaacha watu na madeni, zinaacha watu na ugomvi, zinaacha watu na picha mbaya.
Mm. Mm. Fanya live recordings, yeah. Mm. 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 Eh. Mm. Mm.
Ministers, yote ni kukurupuka.
Oh, yeah.
Ila kuna live recording zikiisha ni utukufu.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Hata ikitoka unaona kabisa hawa watu walijipanga, walijiandaa.
Mm. Mm.
Kwa tunatamani live recording ni ishara pia ya kukua kwa muziki wetu, ila tuzifanye kwa namna zinavyopaswa kwenye misingi yake kufanyika.
Mhm. Mm. Mm.
Hata mimi naweza kufanya, lakini bado kwa sababu sitaki kukurupuka.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati utafika nitafanya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri.
Hivi karibuni umeachia kazi nyingine mpya inaitwa Mwana, moja kati ya kazi ambayo ndani yake ina ujumbe pia mzuri sana, na sijajua baadaye nitakuuliza tutegemee lini labda tutamuona Godfrey Steven atakuwa kwenye uimbaji fulani hivi wa kuchangamka sana.
Naam. Yes.
Anakuwa na uimbaji fulani hivi ambao wa utulivu, utulivu wa nafsi.
Naam.
Hebu niambie, tuambie na watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa, Mwana hii.
Yes. Mwana ni nyimbo ambayo nimeiachia Jumatano siku kadhaa zilizopita nyuma hapa saa 9 alasiri.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Ipo kwenye YouTube channel yangu kama Godfrey Steven pale.
Mm. Mm.
Ukiandika tu Godfrey Steven Mwana utaikuta pale hiyo kazi ya Mwana.
Mm. Mm.
Yote inaelezea kuhusu kama vile baba, manake kuna mwana.
Eh.
Kwa hiyo baba ni Mungu, sisi ni watoto.
Mm. Mm.
Kuna vitu Mungu ambavyo anatuambia mle kuhusu majaribu, kuhusu ulinzi na vitu mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa zaidi kupata kufahamu Mwana inahusu nini, ipo kwenye YouTube channel yangu.
Mm. Okay.
Ya, lakini pia kumtegemea Godfrey Steven kwenye miziki ya aina hiyo tutakuja kumuonaga.
Mm. Mm.
Sawa? Lakini kwa sasa hivi na amani yangu ya moyo sasa inaniambia niende na mfumo huu kwanza mpaka hapo mbele.
Mm. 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 Okay.
Japo zipo studio za mitindo hiyo.
Eh. Mm.
Yes.
Okay, sawa. Na kwa kadri ambavyo unaona jinsi muziki wa Injili unavyoendelea mbele, kumekuwa pia kuna wimbi kubwa la vijana wenye umri kama wako, damu mbichi, ambao naona siku hizi wanakuwa wakijikita sana huku.
Naam.
Sijajua inaweza ikawa huku napo watu vijana wengi wanakuja kwa sababu ya trending, au ni wengi ambao wanaonekana kweli wana moyo thabiti wa kutaka kumtumikia Mungu.
Je, Yesu alikuwa na akili sana aliposema acheni magugu na ngano vikue kwa pamoja.
Mm. Vikuwe pamoja.
Yeah.
Baadaye tutaona.
Baadaye tutaona. Kwa hiyo waache tu tuache tu, ila yoyote mwenye roho wa Mungu, anaongozwa na roho wa Mungu, anatambua huyu anatudanganya, huyu anafanya kazi ya Mungu.
Eh. Mm, mm, mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kama vile kulivyo na manabii wa uongo, the same kuna waimbaji wa uongo.
Yeah, yeah, sure. Mm, mm.
Kuna watu wanakuja huku kwa sababu wamepigwa huko kwenye secular huko.
Mm, mm. Eh, mm.
Kwa hiyo kwa sababu ana sauti tu anaamini gospel ni sauti, ila gospel ni more than sauti.
Eh, yeah. Mm.
Gospel ni kuimba tu maneno ya kimungu, ila gospel ni more than kuimba maneno ya kimungu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tunasema kulijua andiko kuna muda huwa linaleta kiburi.
Mm. Mm.
Unaweza kumkuta mlevi akakuhubiria hapo mpaka basi, ila kuyaelewa maandiko ndio hapo kuna tutofautisha na kuyaishi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo kwa kumaliza tu kwenye msafara wa mamba
Eh.
Akenge wamo.
Akenge wapo.
Tutegemee mengine yapi hasa baada ya hii mwana? Nafikiri kuna mipango mingine mikubwa ambayo Godfrey Steven anayo kwa baadaye huko. Watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa, mashabiki wako wawe tayari kiasi gani kwa hayo ambayo umewaandalia?
Naam. Yes, wa kwanza Mungu awabariki sana. Lakini pili kuna collaboration ambazo zinafuata, surprises, alafu pia kuna kazi ambayo tutafunga nayo mwaka. Ya, lakini waendelee kutuombea. Ilikuwa tuzindue album mwaka huu, lakini mwakani zaidi tutajulishana na mambo mengi sana mbalimbali tutaendelea kujulishana. Cha kufanya tu endelea kutembelea social page zangu kama Godfrey Steven kwa ajili ya updates zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hapo umezungumzia swala la album. Kuna baadhi ya waimbaji ambao wanaweza akasema anatoa album na asijumuishe nyimbo ambazo labda tulishazisikiliza huko awali, akatoa album ya nyimbo zingine mpya zote.
Naam. Yes.
Kwako wewe umefikiriaje kwenye kutoa kwako album? Utapata na mixing za nyimbo zingine za zamani au ni nyimbo zote mpya?
Nyimbo ni nyingi of course, lakini binafsi natamani albamu yangu ya kwanza niite Legendary.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nitatamani niwaekee hizo zilizopo, lakini na nyingi ambazo hazipo.
Okay.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Shukran sana Godfrey, asante sana kwa muda wako.
Amen. Mungu akubariki sana.
Nimefurahi kufahamu machache ambayo mengi ambayo uko nayo, lakini machache kutoka kwako.
Nashukuru sana. Amen.
Nimefurahi kukufahamu kidogo.
Amina.
Na mtazamaji wa Top TV Plus, The Lit ndo time yake hivi sasa, na ilikuwa ni exclusive interview tukiwa tuko nje ya studio hii leo tukiwa na Godfrey Steven. Umefahamu machache kutoka kwake na mengi zaidi, endelea kufuatilia mitandao yake ya kijamii Godfrey Steven huko. Ukienda kwenye ma YouTube kule kusubscribe, basi itakuwa umetisha sana, kwa sababu huko napo ndipo ambapo unaweza kukutana na kazi zake nyingine nyingi zaidi. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko, asante kwa kuangalia exclusive interview, na sasa moja kwa moja nikurejeshe kwa Swaiba ndugu yangu ambaye yuko studio hapo, Alfred Sindani.